Ya nikah haiwezekani bila mahari, iwe ni ajilan au ajila, iwe mahari imetajwa haikutajwa, ni sasa ni baadaye, lazima kupatikane mahari. Ndugu zangu katika imani, yambaghi lilmuslim au lilmuslimin an yataawanu fima bainahum ala takhfifi almuhur, fa inna mughalat almuhur min qawasim aldhuhur. Waislamu tusaidiane katika kukhafifisha hizi mahari ziwe sahali, kwa sababu kufanya mahari ikawa ni ghali ni katika mambo yenye kuvunja migongo, yani afanya mambo yanakuwa mazito. Wa hajri afra fi tariqi ziwaj, na kuweka vikwazo katika njia ya ndoa. Fakam hasala min madharatin ala arrijali wan nisa bisababi mughalati almuhur, ni mauharibifu aina gani na ni madhara mangapi yanayopatikana katika wanaume na wanawake kwa sababu ya mahari kuwa kubwa. Mahari imekuwa kubwa. Wa kam yujadu min alshabab aluzab wa min alawanisi fi albuyut, vijana wangapi mpaka leo hawajaoa kwa sababu ya mahari. Si kwamba hawataki, wanataka, lakini vikwazo vingi, na wasichana mabanati majumbani, awanis, ambao bado hawajaolewa. Ni uharibifu aina gani ya uharibifu? Kam min fasadin uliyosambaratika katika mujtama kwa sababu ya jambo hili kufanya gumu, ilhali masala ya ndoa ni masala sahali, lakini tumekadimisha ada na tukaweka mazingira yakawa ni magumu. Wengine wakaweka vikwazo, wakaweka unsuria, ukabila ndani katika kuwaozesha banati zao. Wengine ule unsuria umeingia mpaka awe ni katika kitovu cha wao wenyewe, haowi wala haolewi ila ni katika kitovu chao. Aweza kuwa ni kabila moja, lakini maadama si katika ile ali fulan au aya fulan au fulan, haozeshwi. Allahu almustaan. Ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Sema Mtume alayhi salatu wassalam, akiposa kwenu nyinyi yule mtu ambaye mwaridhia dini yake, dini khuluqa na tabia zake. Idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu, dini na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni.